Uzi na NYTV.
Watazamaji wetu wa NYTV, niko na Bwana Simon, kijana ambaye ni mlemavu, lakini eneo hapa nilipokaa ni sehemu ambapo anafanyia biashara zake. Kama unavyoona wako bodaboda wamekaa pale na pia wako ambao wameweza kuongea habari zake. Tunaye Simon. Simon, habari za leo?
Salama kabisa.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya.
Okay, wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Ni mtoto wa 9.
Familia yenu ilibahatika kupata watoto wangapi?
Tulibahatika kupatikana watoto 12, lakini mimi ni wa pili. Namfuata dada yangu alishaolewa.
Okay, katika familia yenu kuna mtoto mwingine mlemavu au ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu.
Okay, katika hali ulionayo unajisikiaje?
Namshukuru Mungu, maana Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, simlaumu Mungu jinsi nilivyo. Namshukuru Mungu. Nilizaliwa pale Chunya Mbeya pale. Nilizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 na mwezi wa pili mwaka 1990. Nilipofikisha miaka 10, tatizo lile la kupooza likanianza. Siku moja nikaamka, nikawa natembea kama hapa na pale naanguka. Nasimama tena natembea kama hapa na pale naanguka. Tatizo hilo nilishinda nalo siku moja. Siku yake kuamkia siku ya pili sikuweza hata kutikisa hata kidole, ndo ikawa kimya mpaka saa hizi.
Sijakuelewa. Unaposema kwamba ulishikwa na ugonjwa, kwa maana kwamba ulikuwa ukuzaliwa ukiwa mlemavu au?
Nilizaliwa nikiwa mzima kabisa mpaka nilifikisha miaka 10 nilikuwa nachunga ndama. Nilikuwa natembea vizuri kabisa.
Okay, kwa hiyo ikatokea ugonjwa gani?
Sijajua kwamba ni ugonjwa gani, lakini ilitokea tu kwamba magoti yakaanza kulegea. Siku moja nikaamka natembea kama hapa na pale, hatua 5 naanguka, hatua 5 naanguka. Nikashinda na hilo tatizo. Lakini nilipoamka kesho yake sikuweza hata kusimama, ndo ikawa kimya mpaka leo, miguu ikajipa.
Pole sana watazamaji wetu, kama jinsi mnavyomuona ndugu Simon, hata mimi binafsi nilidhani kwamba alizaliwa akiwa mlemavu, lakini kumbe hakuzaliwa akiwa mlemavu, alizaliwa akiwa kabisa na viungo vyake kama jinsi ambavyo wewe unatembea na mimi natembea, lakini hatimaye aliweza kukutana na ugonjwa ambao umekwenda kumpelekea mpaka hivi sasa kama unavyomuona hawezi kutembea. Halafu ikawaje?
Nilipofika mwaka 2006 baba yangu mzazi akafariki, mama akalisiwa. Sasa yule baba aliyemlisi akawa ananitesa. Ndo chanzo cha kuchukua hatua mimi nikapanda basi kuja Dar es Salaam. Sikujua ninafikia wapi hapa Dar es Salaam.
Kabla hujaja huku Dar es Salaam, baada ya babako kufariki ulikuwa umeshaanza shule?
Sikuweza hata kusoma kabisa, lakini nilifundishwa tu na kaka yangu nikajua kusoma na kuandika.
Jamani, Simon hajaweza kupata nafasi ya kwenda shule, lakini anajua kusoma na kuandika, bado anayo juhudi na bado anatamani kufikia mahali ambapo wewe umefikia. Yako mambo ambayo ameyapitia ambayo yamkini ungeyapitia wewe usingeweza kuvumilia, lakini bado anamwamini Mungu ya kwamba palipo na pasipokuwa na njia Mungu hutengeneza njia. Okay, Simon, umesema ulivyotoka kule nyumbani Mbeya ulikuja ukafikia stendi. Ulifikia stendi gani?
Nilifikia stendi ya Ubungo Terminal.
Ikawaje?
Nilipofika stendi hapo nikawa na waza sasa kwamba nielekee wapi. Baadaye nikaamua kutoka nikaja hapa Kibo.
Hapa Ubungo ulifika saa ngapi?
Hapa Ubungo nilifika mida ya saa 4.
Saa 4 asubuhi, saa 4 usiku?
Saa 4 ya usiku.
Saa 4 usiku. Kwa hiyo ukalala stendi.
Nikalala stendi.
Alafu kesho yake ikawaje?
Kesho yake ndo nikatoka kwenye stendi humo nikaja hapa Ubungo Kibo. Ndo nikaanza kufahamiana na watu, nikaanza na kamtaji, nilikuwa na kamtaji kadogo sana, sijui kama 60,000 hivi.
Sasa 60,000 Simon, hapo hujapata sehemu ya kuishi. Ina maana kwamba ulifika tu ukasema kwamba nitakuwa nalala stendi alafu unafanya biashara, ilikuwaje? Maana hapo sijaelewa.
Nilikuwa nalala hapa hapa Kibo hapa kwenye magari ya garage, ilikuwepo garage nzuri sana hapa.
Sasa ulilala bila kumuona mwenye gereji kumuomba kwamba nitakuwa nalala hapa, ilikuwaje?
Nilimuomba mwenye garage
Kwa hiyo ulivyofika ukamtafuta mwenyeji.
nikamtafuta mwenyeji akaniruhusu kwamba utakuwa unalala hapa mpaka utakapofikia hatua ya kufanikiwa kuweza kulipa kodi.
Okay, baada ya hapo ikawaje?
Baada hapo ndo nikawa nafanya fanya hivyo biashara, Napata hela ya kula hivyo hivyo.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Biashara ya kukopesha, ukimpa mtu 15,000 anakurudishia 20 hapo.
Hilo wazo la kukopesha lilikujaje wakati ndio umetoka Mbeya umekuja hapa Dar es Salaam?
Hilo wazo lilinijia baada ya maana mimi mwanzo siku, yani toka mwanzo mimi sikupenda kukua na hali ya uhitaji. Nilikuwa tayari hata kulala na njaa, ila roho ya kuhitaji msaada kwenda kuombaomba msaada barabarani sikuwa nayo, na mpaka leo sina hiyo roho. Nilikubali hata kulala na njaa ili mradi tu nisifikie hatua hiyo ya kuweza kuomba. Ndio maana nikapata maarifa hayo kwamba niwe nakopesha, napata ka faida kidogo na napata hela ya kula.
Majaribu yamenisonga, sijui nifanyeje mie, nikijaribu kuangaza macho, sioni msaada mwingine. Haya yote sikujitakia, ila ni mapito tu. Mungu nisaidie, nivuke salama. Haya yote sikujitakia, ila ni mapito tu. Mungu unisaidie, nivuke salama.
Wapenzi watazamaji wetu, kama jinsi ambavyo umeweza kujionea jinsi kijana Simon anavyopata shida kutoka nyumbani hadi kufika barabarani, kwa sababu huko mwendo na sehemu anakopita si rafiki, kumejaa mawe, anaumia, lakini afanye nini? Hali ndivyo ilivyo na ndivyo alivyozaliwa. Lakini bado Simon hajakata tamaa, anaendelea kujibidisha kufanya kazi, na kama jinsi ambavyo ametuambia anakopesha, ameweza kukopesha baadhi ya vijana ambao wanafanya kazi za bodaboda na wengine kuweza kujipatia kipato. Bwana Simon, baada ya hapo ikawaje?
Baada ya kuendelea na hii biashara, nilifanya hii biashara, nilikuwa na mtaji wa 400,000, ni mpaka ukafikia ukawa mtaji wa 1,200,000. Baada ya hapo ndo nikapata wazo kwamba nikafanye uzinduzi pale Kinondoni. Ndo nikafanya uzinduzi huo nikapata hiyo 6,400,000.
Okay, swala la uimbaji, maana wewe ni mwimbaji na unaimba vizuri. Swala la uimbaji lilikujaje? Kwenye familia yenu kuna mwimbaji?
Hapana, hapana mwimbaji.
Sasa ni kitu gani kilikusukuma ukaingia kwenye fani ya uimbaji?
Nilisikia tu msukumo wa kumwimbia Mungu, nikawa naimbia biti. Baadaye ndo nikawa natunga nyimbo na naimbia biti, baadaye nikaingia studio nikarekodi, nikatoa audio.
Okay, kabla hujaenda studio, nani alikuwa mwalimu wako?
Sikubahatika kuwa na mwalimu, nilijipa tu mazoezi mimi mwenyewe, maana mwalimu sikumpata.
Mateso yangu mimi sijali yatakwisha lini, saa yangu inakuja, nami nibarikiwe. Mateso ya Yusufu alipouzwa na nduguze, aliona kama Mungu hayupo. Alipotupwa gerezani, alilia kwa uchungu, akijua ndoto zake zimekufa. Lakini asijue Mungu siyo mwanadamu, alilopanga yeye halina mpinzani. Hata leo yangu mimi sina hata pa kulala, kesho yangu inakuja, nami nibarikiwe. Kila kunapokucha afadhali ya jana, kesho yangu inakuja, nami nibarikiwe. Wakati mwingine mimi natamani heri nife kuliko kuyaona haya mateso ya ulimwengu.
Lakini najipa moyo, siwezi geuka nyuma, naiona kesho yangu inakuja. Haijalishi wingi wao walio maadui zangu, kesho yangu inakuja, nami nibarikiwe. Wengine ni ndugu zangu wananisimanga sana, kesho yangu inakuja, nami nibarikiwe. Nimeomba miaka mingi ili niinuliwe, kesho yangu inakuja, nami nibarikiwe.
Kwanza nalishukuru kanisa la TAG Kinondoni Revival Church. Namshukuru mchungaji na askofu Robert Zakayo Swai na wachungaji wote na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla. Wamenisapoti mpaka kufikia hapa. Yani sielewi kwamba ni upendo wa namna gani, nashindwa kuelewa, lakini namwachia tu Mungu kwamba Mungu awabariki. Yani hapa nilipofikia, macho yangu siamini kwamba ningeweza kuipata hii 6,400,000. Na hivyo wapendwa wamejitahidi kweli mpaka kufikia hapa. Mungu awabariki wote ambao wameshiriki kunisapoti kuipata hiyo 6,400,000. Lakini bado kuna uhitaji. Wewe unayenitazama, unayeniona, ni kwamba nipate hiyo 900,000 ili niweze kununua hiyo bajaji. Keshi mkononi saizi nina 6,400,000, lakini bado inayohitajika ni 900,000. Na nimefanya hivi ili kwamba kuwaonyesha Watanzania kwamba endapo mmoja anaweza akaguswa kunisapoti na kuweza kununua hiyo bajaji iweze kunisaidia kwenye maisha yangu na usafiri pia.
Watazamaji wetu wa kipindi hiki cha NYTV, tuko ili eneo la Ubungo na tuko na Bwana Simon. Eneo hili ni eneo ambalo amekuwa akifanyia biashara yake ya kukopesha waendeshaji wa bodaboda. Hitaji lake kubwa ni bajaji. Kanisa la TAG limefanya kwa upande wake, limeweza kumsaidia, limempokea na likapokea wazo lake na wakaweza kufanya uzinduzi wa audio yake na akaweza kupata 6,400,000, lakini bado huko upungufu. Kwa hiyo wewe ambaye utaweza kuguswa na kijana huyu Simon ambaye alizaliwa kabisa akiwa na miguu yake mizima kama wewe jinsi ulivyo, lakini akakumbwa na ugonjwa ambao ulimpelekea akawa hivi kama jinsi alivyo. Nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu NYTV. Nina imani kabisa utakwenda kuguswa na utakwenda kumsaidia kupitia namba ambazo zitakuwa zikipita hapo chini. Asante na Mungu akubariki sana. Bwana Simon, Mungu akubariki sana, nikutakie kazi njema.
Amina, barikiwe sana.
Amina.